Wanawake wamekutafuta sana.
Tafadhali.
Wewe mwekee hizi huyu jamaa asiende tena kutuacha mapema. Hospitali.
Unaingia na kichwa. Huwezi ingia na miguu.
Hii weka vizuri, wanawake wamekutafuta sana. Na hatutaki upotee. Aje? Sasa rasi uko na shida nyingine?
Shida ingine labda mtu wa kupika.
Mtu wa kupika. Mtu wa kupika.
Huyo ndio naweza taka sasa. Juu umenifika support upande hii.
Oh, mtu wa kukupikia mwanamke.
Oh, eh, oh.
Sasa ndio maana wacha nikuonyeshe, tulia. Unajua mbona nimekununulia hii?
Eh? Oh, eh.
Nimenunua hii ndio ujichunge, sababu nilijua hapo utakuja kuanza tena kutafuta mtu wa wa kupika, alafu mkishashiba na wewe uanze kumpika usahau, alafu uumie.
Wa kupika. Oh, eh, eh. Ndio lazima choku. Acha.
Unajua maadhe, mchunge huyu jamaa asilete tu msichana ovyo ovyo hapa, alafu kesho aanze kulia.
Eh.
Mosiria, acha nikwambie kitu moja.
Ama mtu amuibie.
Akileta msichana ovyo ovyo, nafikiri wewe ndio utakuja kunichukua pale station. Sitakagi ujinga, hata ananijua.
Huyu ni yaani
Mi ni kama mamake tuseme.
Eh.
unamuitanga madhe.
Yeah.
Mosiria si hata kuleta msichana bwana. Saa hizi tulia kwanza uanze maisha.
Eh? Si unasikia anasema ati atatafuta mtu wa kupika.
Tulia uanze maisha.
Nataka
Punguza nyege.
Eh.
Ndio ndio ndio.
Unasikia?
Ndio.
Anza maisha kwanza ujista au watakuja na wataenda bwana.
Kula ngapi? Aje? Kula ngapi? Mwanza na hiyo mbili, kisha tuangalie.
Hiyo mbili. Anza na hii kwa.
Eh. Hiyo tena unahitaji.
Wapi hizi?
Sukari.
Sukari majani ndio hii hapo.
Mia ngapi? Naenda kutokotesha. Nini ile ingine vini?
Umechukua chumvi?
Chukua chumvi, mchukua kama onyo.
Tissue.
Mchukua understarter. Tissue. Understarter. Tissue hamna? Hamna understarter? Eh? Eh. Ha? Iko juu. Understarter iko juu. Mtu anapikia wapi?
Umejua understarter?
Oh, wamesema nimechukua unga mbili.
Hii understarter. Unajua umuhimu wa hii?
Hii ndio paper bag. Hii ndio mpaka
Hii understarter. Understarter. Is very important.
ya.
Very important.
Lakini sasa
Sabuni ya
kuona au hii nilikuwa inaenda sawa.
kwanza na hii.
Mambo iko sawa.
Ya kwanza vyombo. Hiyo. Watu wangapi wanatazama hapo?
7.7.
Eh, rasta man. Namalizana na kwanza kazi kesho.
Mwisho ya kupaka hii ndio isiruke ruke nini.
Sema ni twende. Arimis, utapaka Arimis.
Niko wapi?
Arimis iko wapi?
Pake ya nini?
Wewe tumia hii mafuta hii ya Arimis, lakini usiite forex.
Oh, forex ni forex unajua anashinda mtu wa forest.
Eh?
Sianze kutafuta pesa mingi.
Mtu wa forest.
Ama unataka gani kati ya hizi?
Zote ziko sawa, zote ziko sawa.
Arimis hii ni mzuri hii.
Hii itaenda kupaka nywele kabisa ndio. Unajua nywele isilete za ovyo.
Eh. Usiende forex.
Tisa.
Yaje warembo.
Ah.
Unajua kucheza forex? Sasa hii
Wewe.
sasa
Angalia.
mwiko. Ndio hii.
Wewe karibu unawaambia si unaambia kuna mtu ako mbona anataka mtu kwa.
Umemaliza?
Sio vile wanadhani mtu.
Hauna? Hiyo bila ngapi? Ama hii moja sasa kwa ndege. Unataka mbili, unataka kama wewe.
Ndio.
Haya, siku ya kwanza ushasema mko wawili ba. Pambana na nyeko ya usiku.
Wapi mwingine?
Ujaanza redio tena hapo, ujaanza nyumba unaona redio.
Ah, tunaongea sasa.
Yaani ujaanza kuitisha mpaka redio mpaka TV na nyumba yenyewe hujaanza kuitisha. Haina hivi.
Tunatoka ile alama kwa TV.
Oh, ya ukuti hizi.
Eh.
Nataka TV.
Karibu.
Tutakupangia. Twende kwanza hivi. Nero. Unapenda yeye?
Eh, hajakwambia.
Unataka kuishi na yeye?
Eh.
Wewe ndio ulikuwa umejiofa usaidie yeye.
Ah, mimi nilimwambia sijui nataka kuwe bwanangu.
Akwe bwana yako.
Niko single.
Wewe uko wapi? Unaishi wapi?
Niko Thika Road.
Unafanya kazi gani?
Niko na kaduka kama nguo hapa.
Kaduka kama nguo?
Eh.
Utachukua huyu muishi na yeye?
Eh, tunaweza ishi at least watu wawili ndio wanategemea.
Anasema yeye hana kakitu unless uweke yeye uoe yeye.
Kwa hivyo kwanza tukule yake.
Siwezi nimuoe, kwani nikutafuta natafutia huko natafutia
So utaweka yeye?
Siwezi nimweke, tunawekana, siwezi mweke.
Kuja uweke yeye.
Ile sawa kunaongeza.
Hiyo nini? Sababu unaona umeanza kutafuta na wanawake sana.
Eh. Oh, kumbe hiyo ni tafadhali tafadhali.
Wanawake wamekutafuta sana. Wewe mwekee hizi huyu jamaa asiende tena kutuacha mapema.
Hata yeye anajua tunatumianga hiyo kitu.
Washaanza kukutafuta, wewe mwenyewe hujaitumia, uende ufunze hospitali.
Na hiyo kitu. Unaingia na kichwa. Huwezi ingia na miguu. Uko na ingia.
Patia yake hiyo kwa mfuko.
Oh.
Hii weka vizuri, wanawake wamekutafuta sana. Na hatutaki upotee. Waanze kutuambia sijui ulipata nini, sijui nini, sijui umegonjeka, sijui siku hizi.
Sawa.
Saizo, niletee ile packet.
Hiyo kana nini? Tumwekee hizi mbili ndio nini?
Hata achukue hizo 3 21 8.
83 21 8 60
Yeah. 63 73.
Sasa unaona hii shopping. Hiyo weka kwa mfuko. Usipige viatu zangu. Wewe unaona watu wenzako wamesema majirani hapo huo, wewe si mwizi na si mlevi.
Nimesikia. Ah, nilikuwa naishi hapa.
Usi mwizi na si mlevi.
Nilikuwa naishi hapa. Hawa ni majirani wa Mahali mbolea ndio hii.
Nimeishi na yeye.
Ukiangalia wenye wako pale kwa mbolea ni nani?
Saa nyumba yako iko wapi? Hebu tuonyeshe nyumba sasa.
Nyumba nilifungua.
Fungua nyumba.
Eh?
Ndio hiyo chief.
So may accept maisha.
Nimekubali.
Kitanda huko umetandika?
Sikuwa nimetandika
Eh.
Ah, huyu mtoto ameacha.
kwa sababu
Utaishi kama ndege, eh? Anyway, sufuria ziko wapi? Ile vitu tumeleta iletwe hapa yote.
ndio hizi hapa.
Wewe si muende mlete ile vitu mmeacha kwa gari shopping.
Shopping kwa gari. Ndio hiyo sasa.
Kesho tunakupeleka uanze kazi. Kutoka hapo sasa utajipanga pole pole uhame nyumba ya mawe yenye ni expensive. Sasa hii unaishi yenye. Hii ni ngapi?
3,000.
Ni 2500, madamu.
2500 ni ndogo.
2500 ni ndogo sana.
Hii ni 3000.
Eh.
Kuna kingine hapo nyuma.
Hata sikumaliziwa hiyo 3,000.
Na hapo ni kadogo.
Ni ndogo.
So hii ni 3000.
Eh.
Eh.
Stima ni so tatu.
Wewe ndio caretaker?
Caretaker.
Huyu ndio landlady.
Ni landlady.
Wewe ni landlady?
Hii ni kazi yangu ya kufua Mosiria.
Hii ni kufua imekutengenezea hii manyumba?
Kufua nguo, kufulia watu nguo mpaka nikashikwa na shida ya kidney.
Ni kweli wakati tukikaa hapo sasa, na kwa hii
Eh.
Eh.
nyumba iko kuwa.
Oh.
Eh, tukikaa hapa sikuwa.
Kwa hivyo hizi ni zako.
Ni hizi tu mbili.
Eh. Lakini sasa tunataka ajitume. Eh. Si tushalipa hii mwezi? Tutalipa next. Sawa. Tutamsupport mpaka aweze kujisimamia, alafu aishi na wewe pia, wewe akujenge. So, tumemfanyia kila kitu, shopping. Hiyo ni shopping kwa hiyo box. Hebu tufungulie box. Hii ni
Sasa mambo ndio hii hapa.
Huyu jamaa ni yule alikuwa anaishi juu ya mti. For the last one week tumekuwa na yeye tukijaribu kumwangalia, tukijaribu kumuongelesha, kumintegrate into the society, and so far tumemchukulia nyumba ambayo iko kwa kiwango ya mapato ile atapata kutokana na ile mkokoteni. Kama hatapata kazi, at least mkokoteni itakuwa inamlipia. Na mahali tumemtafutia nyumba ya 3,000. Tutamsupport, tumemfanyia shopping, tumemlia vitu ya nyumba. Ndio hiyo hiyo ni gesi. Sasa anaweza pika na gas. Hata teseka aseme kwamba anateseka. Tumefanyia kitanda ndio hii, mattress iko, pillow iko. Si ndio?
Yes.
Na pia makaratasi umenunua ya kutumia.
Makaratasi.
Usiharibu inji. Usikuje kutulilia.
Sawa.
So, huyu jamaa mkiona ameanza kumisbehave, namba yangu ndio hii.
Oe.
Asitumie madawa, asitumie chochote ya kumharibu yeye. Utanipigia uniambie. Ukiona na misbehave na uchukue na ya ule Vincent. Sawa?
Sawa.
Sasa nasi uko na shida nyingine?
Shida ingine labda mtu wa kupika.
Mtu wa kupika. Mtu wa kupika.
Huyo ndio naweza taka sasa juu umenifika support upande hii.
Oh, mtu wa kukupikia mwanamke.
Oh, oh.
Sasa ndio maana wacha nikuonyeshe, tulia. Unajua mbona nimekununulia hii?
Oh,
Nimenunua hii ndio ujichunge, sababu nilijua hapo utakuja kuanza tena kutafuta mtu wa kupika, alafu mkishashiba na wewe uanze kumpika, usahau, alafu mie.
Wa kupika. Oh, Ndio lazima choto.
Eh?
Shibe.
Unajua maadhe, mchunge huyu jamaa. Asilete tu msichana ovyo ovyo hapa, alafu kesho aanze kulia.
Mosiria, acha nikwambie kitu moja.
Ama mtu amwipie.
Akileta msichana ovyo ovyo, nafikiri wewe ndio utakuja kunichukua pale station. Usitakagi ujinga, hata ananijua.
Huyu ni yaani
Mimi ni kama mamake tuseme.
Eh.
namuitanga madhe.
Yeah.
Serious, si hata kuleta msichana bwana. Saa hizi tulia kwanza uanze maisha.
Eh? Si unasikia anasema ati atatafuta mtu wa kupika.
Tulia uanze maisha. Punguza nyege.
Eh.
Ndio.
Unasikia? Anza maisha kwanza ujista. Au watakuja na wataenda bwana. Saa hii wanakuona tu juu saa hizi una
Kuna mwingine ameona nimefanyiwa shopping ati anasema amesema ameniona anataka kukuja tukule na yeye na shopping.
Ndio anasema nini?
Umesikia?
Achana nayo.
Punguza nyege.
Oh, sawa. Oh.
Punguza nyege, jipikie.
Speed governor ni nini?
Hii ndio tumekununulia speed governor.
Oh, speed governor.
Sawa. Sasa unaambia nini Wakenya wenye walikusupport ndio?
Ninaambia Wakenya nimeshukuru na nimesurrender mambo yote mabaya yenye ningenipata. Na sasa ni maisha ingine nimechukua kutoka juu ya miti mpaka ndani ya nyumba. Nimeinua mikono nimesema Mungu mwenye neema kubwa kubwa na ndogo ndogo amwage zingine ndio wengine wako hapa kando pia waweze kupata. Yes.
Na anapofanya hivi naomba wengine pia mkiona watu kwa street wasaidie. Usione tu mtu kwa street unamwachilia.
Usione mama ametegea pale ati aoshe nguo ukafikiria mama ako sawa. Angekuwa vizuri angekuwa kwake. Mkiona wale wamama waongeleshe, wasalimie, waulize vile unaweza wasaidia, unaweza pata simu yako moja itabadilisha maisha ya wale wamama. Sasa na usipigiwe simu na kila mtu ati uenda kumeet. La pili, au walikuita uende forex, usiende.
Na ile
Fuate tu mambo watu wanakwambia, usikuwe tu na nini. Ati leo mambo wa hii, kesho umefuata ile, umeacha zile ulikuwa umeambiwa umefuata zingine. Wewe sikiza tu.
Na uishi maisha within your means.
Sawa.
Sawa.
Safi.
Saidia mahali tunaweza.
Mahali chenye mmefanya.
Huyu jamaa alikuwa jampi.
Mungu tu ndio anaweza walipa. Sisi tuwezi walipa sisi wadogo.
Unajua nilikuwa huyu jamaa hata watu hawaamini saa hii. Hata nyinyi wenyewe hamuamini.
Mimi nimeshukuru. Mimi nashukuru mimi mwenyewe.
Ni kweli wengi hawaamini. Ni kweli.
Mwenyezi Mungu awalipe. Mwenyezi sisi kusema asante. Naweza sema asante lakini siwezi walipa. Lakini Mwenyezi Mungu awalipe.
Asante sana. Amen.
Mmefanya kazi mzuri. Naendeleeni kufanya hivyo.
So, Rasta. Umewacha nikutumia hapo fare. Kesho ukuje tuonane. Tuende hiyo kazi nyingine uanze kazi. 07
011.
0.